Washikadau katika idara ya watoto kaunti ya Mombasa wamekuja pamoja kuweka mikakati ya kuweza kuwanasua watoto ambao hawajaweza kurudi shuleni kutoka kipindi cha korona kilipoanza, lengo likiwa vijana wa kurandaranda mitaani. Akizungumza na wanahabari, Philip Nzenge, mratibu wa watoto katika kaunti ya Mombasa, ameweka wazi kuwa watoto wao wa kurandaranda mitaani watapewa sare za shule, wakiwemo wale wajawazito.
Kwa hivyo siku ya leo ni siku ya maana sana hata kupanga mikakati ya mwaka huu wa 2021, kwa sababu baada ya corona watoto wengi wameshajikuta ya kwamba wako katika hali ya kutojielewa, na ni kwa kupanga na kuongea na kuonyesha ni jinsi gani tutaweza kuwasaidia. Hao wale bado hawajarudi shule, tutaweza kusaidiana na idara ya Interior and Coordination kuhakikisha ya kwamba tumewasaka na tumewasaidia, tumetafuta kama wanahitaji sare, nguo za sare ama ni mahitaji gani, ndio tuweze kuwapea warudi. Lazima tuwake na guidance and counseling department za shule kuhakikisha ya kwamba watoto wamepatiwa mashauri wakiwa shule na hata katika nyumbani. Lazima tuongee na wazazi kupitia kama mabalozi, wazee wa mitaa, wazazi waelewe ni jinsi gani watasikiliza na kuelewana na watoto wao wakiwa nyumbani na kuwashauri wakienda shule wajielewe wao ni watoto na lazima wakawe na nidhamu na tabia zao. Vile vile tunataka kujua ni jinsi gani, nini inafanya wakae vile wamekaa.
Wakati huo huo, Noli Rai, mwenyekiti wa mashirika upande wa watoto, amesisitiza kuwa kaunti ya Mombasa ipatie watoto hawa kipaumbele na kuhamasisha kuwapa kiinua mgongo katika hazina ya kurudi shule, haswa kwa wale wanaotoka katika familia zisizojiweza.
Kitu kimoja ningependa kusisitiza ni kwamba katika mfumo mpya wa katiba, jukumu la watoto liko na kaunti, na kuna baadhi ya mambo ambayo pengine tunasema kwamba kaunti hawajapatia mkazo. Manake swala kama la wale watu wako kwenye street, manake si watoto tu, asilimia kubwa ya wale wako kwenye street ni watu wazima, na wale watu wazima katika shughuli zao na watu wazima wenzi wao ndio kunapatikana watoto. Kwa hivyo tungelipenda kuambia kaunti yetu ya Mombasa ya kwamba iweke mikakati mwafaka, ikiwemo sheria, ikiwemo enforcement, lakini kwa mfumo ambao unaheshimu haki za kibinadamu, ya kwamba huu mji wetu uweze kufanywa safi. Huduma za watoto hazijaelezwa kwa usawa na assembly yetu ya Mombasa, manake ukiangalia kama saizi kuna mfumo ama kuna shughuli zinazoendelea za basari. Naangalia kuna basari za eneo bunge, maeneo bunge anatoa basari na kaunti inatoa basari. Na unapata kwamba katika ile hali ya kupeana msaada huu kwa watoto, kuna mtoto ambaye ana haja na yuko mbali, hatoliweza kupata ile huduma, na mzazi anaambiwa aje na voters card. Let's say huyu ni mzazi ametoka mashambani amekuja Mombasa leo, inamaanisha huyu mzazi ako na mtoto ambaye ana haja, hatopata ule msaada.
Noli amesisitiza kwa wazazi kuwalea watoto wao kwa maadili yapasayo katika jamii, akipigia mfano wa visa vya hivi majuzi vya kinyama watoto kuwavamia na kuwaua wazazi wao.
Manake kama kuna mfano wa kisa cha yule mtoto ambaye yasemekana alipiga panga mwalimu, pia kuna kile kisa chengine ambaye kilikuwa kwa social media ambapo kuna mwalimu alikuwa anampiga mtoto, na si mtoto tu, ni mwalimu wa kiume anampiga mtoto ambaye ni wa jinsia ya kike. Unapata kwamba pia baadhi yetu tuna mambo ambayo tunayafanya kama watu wazima ambayo yanachangia kupelekea wale watoto kuwa na matatizo ambayo ni ya kisaikolojia. Manake si kawaida mtoto tu amke siku moja aende afanyie maafa wazazi wake na jamii yake. Kwa hivyo tu ni kuomba ya kwamba sisi kama mashirika yasiyo ya kiserikali tukishirikiana na hii department ya watoto, tunaomba kwamba pia wazazi waweze kujukumika. Kwa hivyo tungelipenda tu kusisitiza kwamba yule mtoto ambaye amekosa huduma ya elimu, pengine alifukuzwa au pengine hawezi kwenda, yapo mashirika. Umempa mfano wa kuna wenzetu ambao wamesaidia watoto kurejea shule, kuwapatia paka kufikia kwamba mpaka mtoto ananunuliwa zile sare za shule na kupatiwa vitu kama vitabu. So sisi kama mashirika tuko tayari kusupport. Kuna baadhi yetu ambao wanapeana huo msaada wa kurejesha watoto shule, na pia tunaendelea tu kusema ya kwamba hata tuko na sheria ambayo sijui kama tunaijua, inasema return to school policy, ambayo hata kama ni mtoto ni mjamzito, mtoto ambaye ni mjamzito pia ana haki ya kurejea shule. Kwa hivyo serikali imetia mkazo, we need 100% return to school. Kwa hivyo wale watoto ambao wamepatikana katika hiyo hali ya kwamba hawakurejea shule, ningeliomba tu wafikie kwa machifu wao, ambaye chief akifika kwa chief, I am very sure hakuna chief ambaye ajui ofisi ya watoto. Na hiyo issue ikifika kwa ofisi ya watoto, yule mtoto hata kama hakuna mbinu, Tuna njia tunaweza kumsaidia sisi wenyewe akapata kurejea shule, maana ni haki yao.
Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Esther Nzuma.